Bana, ifike mahali kwamba wasanii watambue kwamba mashabiki ndio waliowapandisha mpaka hapo walipofika. Sasa kile ambacho Zuchu kinamkuta kwa hivi sasa, basi ameweza kupigwa na mchanga katika sura yake, na nini ambacho kimeweza basi kumfanyia yeye mwenyewe aweze kupigwa na mchanga huo katika siku ya tarehe 30 huko Mwanza, Mbeya, inamaanisha Mbeya. Nini ambacho kilitokea mpaka Zuchu basi aweze basi kupigwa na mchanga? Basi nikupe kumbukumbu kidogo zilizopita. Katika siku za nyuma kidogo zilizopita, Zuchu alionekana akimpiga shabiki na mic katika stage, na katika siku iliyofuata, katika show iliyofuata, basi akapigwa tena na kopo katika stage. Sasa katika siku ya tatu tena, hii mara ya tatu anapigwa tena na mchanga katika stage. Itambulike basi wanaompiga kwenye stage basi ni watu wale wale ambao anawatendea mabaya. Nikukumbushe kidogo kwamba katika kipindi cha miaka 7 kama sio 10 kamili kabisa iliyokamilika, Diamond Platnumz alishia kupigwa na makopo akiwepo jijini Arusha, kitu ambacho kilimfanya hata yeye mwenyewe ashindwe kuja kuperform Arusha takribani zaidi ya miaka 10. Bana, Diamond Platnumz katika kipindi hicho basi anaimba Nitampata Wapi, basi mpaka leo amekuja kuimba katika kipindi cha Mama Samia. Basi ukae ukijua kabisa kwamba ni kipindi cha muda mrefu sana Diamond Platnumz tangu aache kuperform katika jiji la Arusha. Sasa katika kipindi kingine tena ambacho Harmonize yeye anakuja Arusha na kuperform katika stage tofauti tofauti na matamasha tofauti tofauti yaliyoko jijini Arusha. Sasa ndicho kipindi ambacho yeye Diamond alishindwa kabisa katika kipindi cha nyuma kuja kuperform kwa sababu ya style anayokuja nayo kwenye stage na kwa namna anavyo approach mashabiki kwenye stage. Mashabiki wengi huwa hawapendi dharau, sababu wao ndio wamekupandisha na wao ndio watakao kushusha. Endapo kama wakionyesha mgomo katika platform zako au nyimbo zako, basi wewe mwenyewe utatambua kwamba ifike mahali kwamba Zuchu mwenyewe na kauli yake na kinywa chake aamue kuwaomba radhi, sababu kitendo cha yeye kupigwa kwenye stage huyo ni kuonyesha kwamba hapendwi na mashabiki na hapendwi na wale wanaomzunguka, kwani wanaompa kichwa ni wale wanaomzunguka katika upande wa karibu, lakini wanaompa pesa kupitia platform zake na kusikilizwa kwake basi ni mashabiki. Sasa katika kipindi hichi imekuwa ni kama mfululizo, amepigwa mara mbili katika stage. Diamond Platnumz hajaweza kusema jambo lolote, labda kwa kinywa chake na kauli yake mwenyewe binafsi atasema jambo lolote ili kuweza basi kutuliza umma, kwani waliompandisha katika stage na kumpa jina la stage basi ni mashabiki. Hii ni mara ya tatu kwa wasanii tofauti tofauti huko katika nchi ya Marekani basi kuweza kufanya kitendo kama hicho. Ni kuanzie na 50 Cent alimpiga na shabiki na mic, lakini pia Cardi B akampiga shabiki na mic kwa mfululizo. Basi mashabiki hao walipelekwa hospitalini na mwisho wa siku kesi zikafunguliwa. Itambulike kwamba katika siku ya leo tunavyoongea, Harmonize ana show jijini Arusha na utaona performance yake ambayo atakuwa anaifanya ni kwa nidhamu kubwa sana, kwani mashabiki ndio walimpandisha katika level hizo. Bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Ni Harmonize News. Bye bye for now.